So huyu ndio leader ambao Mount Kenya wanajivuna wako nayo. Si wanavuna wanampenda, wanamvuna na yeye kwa sababu gani? Anaongeanga vibaya juu ya leader wengine kama leader ambao wanatoka Nyanza. Wao wanaongeanga vibaya kulingana na opposition. So wanampenda kwa sababu mtu anaongea vibaya kulingana na watu, inawekanga chakula kwa meza yao, inawekanga pesa kwa mfuko yao, inawekanga maendeleo kwa area zao. Mtu anaongea vibaya, si anafanya kitu muhimu, kwa sababu huyu jamaa ni MP one term. Hajawahi kuwa MP mara mbili mara tatu, ni MP one term. Anaita Gachagua. Yeye ndio sasa yeye ndio deputy president. Ndio anaongea, hana quality ya leadership. Hana ile quality ya kiongozi. Hana quality ya yote. Juzi aliojiwa kwa Inooro FM. Alisema aje? I said no one should attack nani? Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta anafaa apewe heshima yake kama retire president. So hiyo wakati yote ulikuwa unamwattack, wakati yote ulikuwa unamtusi, wakati yote ulikuwa unamblame, au kujua ameretire, au kujua yeye ni former president. Sasa hii ndio unajua former president ikisafanywa mambo kadhaa kadhaa na hivi. Boss, kuongea vibaya si kujua siasa. Kuongea na kiburi si kujua siasa. Kuongea madharau si kujua siasa. Kutukana wengine si kujua siasa. Kuangalia wengine kama useless si kujua siasa. Bado hata kama ulikuwa na bahati ukakuwa deputy president, je, uko na cheo gani? Hauna cheo, wewe kazi yako ni kurandaranda, kutangatanga, kupiga kelele kama bibi ya chief. Wewe ni bibi ya Ruto, unaramba matako ya Ruto, kazi yako ni kupiga tu kelele huko, ndio mshahara yako ingie, si kitu ingine. Huwezi fanya project yote, huwezi fanya maendeleo yote. Kitu unasema tu unaweza fanya ni fundraising, a donation. Hizo ndio kazi unaweza fanya, na kutukana watu kwa hizo mamkutano na kuongea vibaya. Sasa umerealize Uhuru alikuwa leader. Sasa umerealize Uhuru ni mtu. Sasa umejua huyu pia ni kingpin. Utarudi kwa Uhuru, upende usipende. Kutangulia si kufika. Polepole ndio mwendo. Wahenga walisema hivyo, si mimi nilisema hivyo. Kutangulia si kufika, polepole ndio mwendo. Haraka haraka haina baraka. Nyinyi wote leaders Mount Kenya, the speech kwa public they don't have, hawana manners ya kuongea, hawajui kuongea. Wanaonanga dunia iko katikati ya mguu yao. Wanaonanga kila kitu ni yeye. Lakini siku moja itafika, siku itafika, siku itafika, siku itafika, siku itafika, siku moja itafika, siku itafika. Hakuna kitu haina mwanzo na mwisho. Hakuna kitu haina mwanzo na katikati na mwisho. Lazima siku itafika. Iko siku, iko siku, iko siku, iko siku, iko siku itafika. Nyinyi wa